Na mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na Mama Hasani, kama umeona kuna tukio fulani hivi ambalo limetrend sana leo mtaani. Kuna dada amekamatwa bana akiwa anamwaga dawa. Dada mwenyewe amekataa akasema mimi sio mchawi, mnanionea, nimetumwa. Lakini kwa bahati mbaya akajitokeza Mama Hasani. Hatukujua huyu mama ametokea wapi, hatukujua ni nani aliyempa taarifa, labda tukaongee naye atuambie ni nani aliyempa taarifa na ni kwa nini alitokea muda ule, au alikuwa anajua nini kinachoendelea. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Wema.
Na kwanza Mama Hasani, naona umerudi kivingine sana yani. Sijui nikupe hongera, sijui nikwambie pole, maana naona vita inazidi kuwa kali sana kila siku.
Kwa leo wewe nipe neno lolote, maana siko sawa, nimekasirika sana.
Naona umekasirika, mmepishana sana kauli na Mama Salama. Kwanza ningeanza kukuuliza yule binti unamfahamu vizuri?
Namfahamu alafu ni mpumbavu. Leo kachemka.
Amechemka.
Kazi ninamtumaga kazi zangu kila siku, lakini leo kachemka.
Amefeli.
Amefeli.
Lakini yule binti maelezo aliyokuwa anatoa anasema mimi nimetumwa, mimi sio mchawi. Tunataka kujua kwako wewe Mama Hasani, yule binti ni mchawi au kweli ni mtu ambaye nyinyi mnamtumia katika mambo yenu?
Yule binti sio mchawi, ila mimi namtumia kwenye mambo yangu. Na nimefanya vile ili kumkomoa mama Salama, kwa sababu mpaka sasa hivi mwanangu sijamuona. Kwa hiyo pale nimempa tu kumtishia kwanza, kumshtua.
Lakini yule binti ana elementi za uchawi. Elementi za uchawi tukiwa tuna maana kwamba kuna vitu fulani hivi alikuwa anavifanya sio vya mtu wa kawaida. Na sisi kwa bahati mbaya tumekaa muda mrefu sana pale tumeangalia tukio, lakini Mama Salama mwenyewe anakuambia huyu amekuja muda mrefu mpaka ninyi nawaita mnakuja, tayari kuna mambo mengi ameyafanya pale. Kuna mafunzo yote ambayo mnamfundisha yule binti juu ya haya mambo ya uchawi?
Tu lazima umfundishe, uweze ukamtuma mtu kazi alafu hujamfundisha. Na pia yule ana elementi za kichawi. Huwezi ukamtuma mtu yoyote tu nikakuchukua wewe nikakwambia nenda kafanye kazi hii na hii, hapana. Lazima uwe na elementi za kichawi. Kwa hiyo yule binti ana element, lakini leo sijui kitu gani kilichomfanya mpaka ameshindwa, amekosea masharti afu akakamatwa. Hicho ndo tunatakiwa nijue ni nini tatizo.
Labda nianze hapo. Yule binti ni binti mzuri, mrembo, mweupe, yani ni mzuri by nature. Iliwachukua ugumu gani mpaka unampata? Yani ulihangaika vipi mpaka kuja kumpata na wewe uweze kumtumia kwenye mambo yenu ya kichawi? Kuna ugumu wote ambao uliupata mpaka kuweza kumshawishi binti mrembo kama yule?
Yule mpaka sasa hivi kwanza pale hajielewi anachokifanya ni nini. Nimemteka ufahamu wake. Kwa sababu ningemwambia hivi live live asingekubali. Na mimi nilimwangalia nikakuta ana element za kichawi, ndio maana nikamtumia yeye.
Sasa maisha yake yapo vipi mtaani? Nikiwa na maana kwamba anaishi vipi na wenzake mtaani? Maana bado binti mdogo sana.
Anaishi vizuri tu mbona.
Na wenzake wanajua kwamba huyu ana mambo fulani sio mazuri.
Kuna wengine wanajua, kuna wengine hawajui.
Sasa amekamatwa. Amekamatwa kiurahisi sana sana sana. Shida ilikuwa wapi? Na wewe unavyoona na ulivyogundua amekosea wapi? Au kuna maelekezo fulani ambayo wewe uliyatoa ameshindwa kuyafuata?
Kuna maelekezo ambayo nilimpa afu ameshindwa kuyafuata. Na nilimwambia, nilimsi sana, nikamwambia ukifika pale fanya hivi na hivi, lakini kakosea. Sasa itabidi nimpe adhabu.
Kwa kumbe kuna adhabu inafuatia pale.
Kuna adhabu, lazima nimpe adhabu, siwezi kumwacha salama, lazima nimpe adhabu.
Lakini kama ulikuwa unafahamu kuwa huyu ni binti mgeni kwenye hizi kazi, na mgeni yoyote lazima apewe maelekezo na ikiwezekana afundishwe mara mbili tatu aweze kuelewa vizuri zaidi. Sasa labda nikuulize kwako wewe, kipindi kabla hajaondoka nyumbani kuna riheso yoyote, yani kuna majaribio yote ambayo ulimfanyia ukajua kwamba huyu kweli akienda anaweza kufanya kazi na ikawa timilifu kabisa?
Huyu binti sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kunifanyia kazi. Kanifanyia kazi nyingi sana. Lakini tatizo leo nashangaa.
Umesema amekufanyia kazi nyingi sana. Wapi na wapi amekufanyia, au hapa hapa kwa Mama Salama?
Sitaki kutaja, kuna sehemu tu nyingi nyingi tu kanifanyia kazi.
Kwa kumbe kuna sehemu zingine ambazo huwa anaenda tena kufanya kazi hizi hizi, au kuna kazi zingine tofauti na hizi?
Kazi hizo hizo siwezi kumtuma kazi nyingine, maana huyu ana elementi za kichawi. Utamtumaje mtu ana elementi za kichawi afu kamwambia kalime mahindi? Haiwezekani. Huyu anafanya kazi kutokana na yeye kazi yake inavyotakiwa.
Sasa hayo maelekezo ameyakosea vipi?
Au tunaweza tukasema kuwa kuna uzito fulani hivi ambao Mama Salama saizi anao?
Kwanza Mama Salama sasa hivi ameshakuwa konki mchawi. Kuna nguvu fulani hivi anayo, kuna dawa fulani anayo. Na pia huyu binti pale katika kuingia kumwaga zile dawa, nilimwambia ajeuke nyuma. Yaani aimwage ile dawa kwa kugeuka hivi. Sasa yeye anamwaga kwa mbele.
Lakini Mama Hasani, kama unafahamu kuwa Mama Salama ni mzito, ni kwa nini ulimtuma huyu binti na kwa nini usingeenda we mwenyewe kwa kuangalia uzito wa Mama Salama?
Kazi zingine ni ndogo sana. Kazi kama hiyo ya Mama Salama sio ya kwenda mimi. Mimi na kazi zangu kubwa.
Na ulijua kabisa binti ana uwezo wa kuimudu hiyo kazi.
Ana uwezo wa kumudu, lakini binti kanikera sana, kanikosea sana. Kaniuzi sana.
Labda hapo Mama Hasani, kati ya binti na Mama Salama, tunaweza tukasema kwamba binti ndo alikosea au Mama Salama ndiye ana nguvu kuliko kumlaumu binti?
Hapana, Mama Salama hana nguvu. Hana nguvu ya kumshinda huyu binti. Hapana, kwa sababu nilimpa vigezo vyote, dawa zote nimempa. Sema tu masharti, kwa sababu dawa zetu ukishakosea masharti lazima ukamatwe. Na ndio maana mimi kule nyumbani nilivyokuwepo nyumbani kule nilikuwa nimeshika mafiga ili asikamatwe.
Sasa hapo Mama Hasani umesema ulishika mafiga ili asikamatwe, lakini kwa bahati mbaya alikamatwa, na baada ya kukamatwa muda punde si punde wewe ukajitokeza. Tuambie ulikuwa wapi, au ulikuwa umejificha unaangalia nini kinachoendelea, au kuna taarifa yoyote ambayo umeipata kupitia njia mbadala? Kidogo unaweza ukatuambia hata watazamaji pia wakajua Mama Hasani alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini wakati huo.
Mimi nilikuwa nyumbani nimeshikilia mafiga mawili. Alivyokamatwa huyu binti, mafiga yale yaliwaka moto, ndo nilipojua. Nikajua hapa tayari hatari. Kwa nikakimbia mbio nikaja kumuokoa, kwa sababu nilijua nikimwacha anaweza akapata tatizo, aidha ulemavu au akafa.
Kidogo unasema ulikuwa nyumbani umeshika mafiga mawili, ghafla moto kawaka. Hebu rudia kauli, mimi sijaielewa.
Nilishika mafiga, nilikuwa nimeshika mafiga mawili, sijui umenielewa. Pale nilivyokuwa nashika yale mafiga, huyu alivyokamatwa yule binti, yale mafiga yakawaka moto, nikaachia, ndo nikakimbia. Nikaja kwa Mama Salama, nikajua kabisa mchezo umeisha.
Kumbe ile mafiga ilikuwa ni ishara ya kitu kibaya kinaendelea.
Ishara ya yani yale mafiga yameshindwa tu kuniambia Mama Hasani uliyemtuma amekamatwa. Kwa hiyo yalinionyesha kwa ishara ya moto.
Okay. Mama wa Hasani, bado tupo na wewe. Binti amepeleka dawa kwa Mama Salama. Ameonekana akiwa anamwaga dawa. Sasa tuanze na hizo dawa zilikuwa zina lengo gani kwa Mama Salama? Kuna ubaya wote ambao ulikuwa umemtabiria Mama Salama?
Mama Salama amenichokoza. Mimi nilikuwa sinaga ubaya na yeye, ila kanichokoza. Kwanza kunichukulia mtoto wangu.
Kwa hiyo kosa kubwa Mama Salama amekuchokoza.
Amenichokoza.
Sasa kidogo si haya mambo ni ya kuongeleka na yakaisha kuliko kufanya imeenda ikamwagwa huku ikapelekwa huku, haoni kama inakuwa sio vizuri sana.
Itakuwa vizuri tu. Mimi mziki wangu ni unaujua. Mziki wangu mimi ni babu kubwa. Tutaonyeshana tu.
Kwa hiyo ile dawa labda utuambie sasa, lengo lake kuu ni nini, kufanya nini? Maana tunajua kila dawa ina sababu zake. Tunaposema Panadol inatuliza maumivu, Action inatuliza maumivu, kila dawa ina sababu zake. Unaweza ukatuambia kwamba ile dawa ilikuwa ina sababu gani? Yaani kazi yake kuu ni kufanyeje? Kumfanya awe kipofu? Kumvimbisha uso? Yaani unaweza ukatuambia kidogo hata watazamaji na wao wakajua kwamba Mama Hasani nia yake ilikuwa nini kwa Mama Salama?
Ile dawa wala ilikuwa haina nia mbaya.
Ilikuwa haina nia mbaya.
Nilikuwa tu nataka nimuonyeshe kwamba hata mimi naweza. Yaani pale nilikuwa nataka nimfanyie kitu ambacho asione siku tatu.
Asione siku tatu.
Na miguu yake ivimbe.
Lakini Mama Hasani kipindi unampa yule binti ile dawa, ulimwelekeza kwamba hii dawa nataka ikamfanya afanye hivi, avimbe miguu, asione siku tatu.
Kuna maelekezo yote ambayo ulimpatia yule binti au yeye ulimtuma tu?
Dawa kama dawa unayemtuma hutakiwi kumpa maelekezo. Unamtuma kazi, anaenda kufanya kazi. Hayo mengine ni siri yako wewe.
Lakini ila umeshasema kwamba ni binti ambaye mlikuwa mnamnoa. Unamfunza baadaye aje kuwa mzuri pia awe zaidi yako najua. Sasa kwa nini sio unamwelekeza labda angalau naye akachukua tahadhari zaidi? Hauoni kama inaweza kumrudia?
Trip hii tu yeye kafeli, trip hii tu kafeli. Lakini kazi nyingi nimempa na kafanya. Lakini trip hii sijajua tatizo ni nini. Ila nitajua tu.
Feli na in short ile dawa imefeli. Sasa wewe unasema nini? Maana mlipanga labda kumuumiza, lakini mwisho wa siku ile dawa imesha kumwagwa pale nje, lakini hamna action yoyote ambayo imetokea pale nje. Sasa kwanza tuanze na hapo, Mama Salama akivuka ile dawa kuna tatizo lolote linaweza ikatokea tena saizi?
Sasa hivi haiwezi kutokea kwa sababu sikamkuta.
Alikuwa ameshamwaga tayari dawa.
Hata kama alikuwa ameshamwaga. Mbaya ni kukamatwa.
Kwa hiyo kumbe asingekamatwa kidogo mambo ingekuwa safi.
Ingemzuru. Sasa hivi hamna kitu, nguvu imeisha.
Nguvu imeisha tena.
Dawa zimeisha nguvu kwa sababu amemkamata. Huwa tukimwaga dawa kama dawa, huwa tunaondoka tusionekane pale eneo lile. Ndio dawa inafanya kazi.
Kwa hiyo tuseme ni uzembe wake mwenyewe kutokuondoka haraka eneo la tukio, au shida ilikuwa nini?
Nimekwambia ni masharti. Nilimwambia ile dawa atakavyomwaga asigeuke nyuma.
I say kazi ipo mtazamaji. Huyu ni Mama Hasani akiwa anaelezea lengo kuu la kumtuma binti aende kumwaga dawa kwa Mama Salama. Lakini naomba nikuulize swali Mama Hasani, kwa nini mnaishi kwa kukomoana? Kwa nini muishi kwa kukomoana? Kuna maneno fulani hivi ameyatamka Mama Salama, kidogo kama ukiwa na machozi unaweza ukalia. Anakwambia mimi sina mali, sina pesa, sina kitu, nyumba yangu yenyewe ni egemea ulipe. Maana egemea ulipe ni nyumba ambayo ukigusa tu kidogo inadondoka yenyewe. Anakwambia kwa nini wananifuatafuata? Kwa nini wananifuatilia? Ni mimi tu mtaa mzima. Kuna watu wengi sana wenye mali, wenye pesa, wachawi, wasumbufu. Kwa nini msiwafuate wale? Lakini nikasema huu ujumbe lazima na mimi nikamfikishia Mama Hasani nimuulize pia kwa nini Mama Salama.
Huwezi ukafatwa kama wewe ufati wenzako. Sijui umenielewa. Yaani mimi siwezi kukufuata wewe kama unifuatilii mambo yangu. Mimi siwezi kumfuatilia mama Salama kama yeye hajaingia kwenye himaya yangu. Mama Salama kachokoza, kalichokoza hekalu langu.
Lakini anakwambia anayoyafanya sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema, yupo kwa ajili ya kurekebisha. Kidogo huoni kama Mama Salama mnakuwa mnamuonea?
Sasa kama anataka kurekebisha basi turekebishane mimi na yeye. Ligi ianze.
Sasa
Yaani sio inaanza, inamalizikia.
kwa hiyo yeye anaanza, wewe unamalizia. Hauoni mwisho wa siku yatakuwa yale yale ya kipindi kile?
Sasa kuna shida gani? Twende kazi.
Lakini Mama Hasani, nikurudishe nyuma, umewahi kuwa kichaa, unakumbuka? Lakini
Hata sasa hivi nini kichaa? Chizi kabisa.
kwamba umerudi upya.
Wanifanye chizi kabisa. Lakini trip hii moto huu sio moto ule wa zamani.
Lakini mwisho wa siku uliwahi kusema mimi haya mambo nimeachana nayo na naendelea na maisha yangu na biashara zangu nazifanya. Why leo?
Wananitafuta.
Ona wao.
Mimi mambo yangu nilikuwa nimeshaacha, vibuyu vyangu nimeshaviacha. Mambo yangu nilikuwa nishaacha, lakini wananitafuta. Sasa ukitafutwa lazima ukatafute fimbo ilipo.
Kwa hiyo wao ndo wanakuchokoza.
Wao ndio wananichokoza. Kama unavyojua mimi sina mambo mengi.
Kibana. Sasa naelewa Mama Salama atakuwa anakusikiliza mpaka hivi sasa, lakini kilio chake tumekufikishia. Mwisho wa siku amesema yeye hana nyumba, hana mali, hana kila kitu mnachokifahamu ninyi. Nyumba yake yenyewe ni egemea ulipe. Kwa nini mnamfatafata? Majibu yako tumeyasikia. Najua Mama Salama kule alipo anakusikiliza mpaka hivi sasa. Unamwambia nini Mama Salama pale alipo?
Sasa kama nyumba yake egemea sijui ulipe, anataka mimi nimjengee? Siku zote alikuwa wapi hajajenga?
Anasema maisha yake ni magumu.
Asinichoshe, twende kwenye ligi. Mechi ishapangwa ichezwe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe haujakata hata tamaa kwamba uamue kuachana naye.
Siachani nayo.
Okay, ninajua kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa. Kwa hiki kilichotokea leo na kwa hiki kinachoendelea leo, unawaambia nini watazamaji?
Mimi nawaambia tu Mama Salama kanitafuta mwenyewe. Mimi nilikuwa sina mambo hayo tena, nilikuwa nishaacha. Ila pia nawapenda watazamaji wangu.
Bana mtazamaji, huyu ni mama yetu Mama Hasani, akiwa na ya kwake ya moyoni. Mwisho wa siku ameongelea lengo ya zile dawa alizomtuma yule binti kwenda kumwaga pale, lakini lengo lao limeferi. Sasa Mama Salama, Mama Hasani, swali la mwisho, tumeona lengo lenu limeferi. Utamtuma tena binti au utaenda mwenyewe?
Sasa hivi naenda mwenyewe.
Kwa hiyo na sisi tuwepo tena eneo la tukio au haturuhusiwi kuonekana?
Naenda mwenyewe. Huyo anayewapigia simu si atawapigia. Atanikamata. Yes, hodari kukamata. Mimi nataka nikamate.
Kwa hiyo awamu akiukamata utaomba msamaha.
Siombi msamaha, nitaomba msamaha, ndio nitaomba msamaha.
Bana, huyu ni mama yetu Mama Hasani bana. Yeye anakuambia.